To nowhere.
Narok farmers are expected to receive a boost in their crop yield with the introduction of a farm weather application by Yara East Africa. The application, compatible with smartphones, is anticipated to predict the weather patterns in their region, thus helping farmers make decisions as and when to plant or not. Well, the 2 million Kenya shilling project seeks to promote good farming practices and food productivity amongst the pastoral community, which has often been hit hard by drought. Kenya is the second beneficiary of the 2 million Kenya shillings project after Ghana, an initiative started by Yara's global CEO.
We have donated smartphones to a group of 50 Maasai women who represent 50 other groups, so that they can be able to use the farm weather app to also look at the weather patterns and improve their accuracy in as far as their sowing and farm practices are concerned. Because with this hyper-local weather app, they are able to tell within a radius of 4 kilometers when it's going to rain, if it's going to rain, and therefore they can plan their farming activity in a better way.
Mko na bahati kabisa kwa vile mmepewa simu ya maana ambayo itakuwa inakusaidia kujua kwamba itanyesha wakati gani. Na ukijua kwamba itanyesha wakati gani, utatengeneza shamba yako vizuri, utayarishe kwa ajili ya kufanya nini. Na mbali na kupanda pia kuna mbolea ya maana, kuna pia hiyo chemicals ya kunyunyuzia, na pia mmepata mafunzo. Unajua mtu anaweza amuka na kuanza kulima, analima hata pengine hajui anaweka mbolea mingi ama anaweka kidogo, si ndivyo? So kina mama, nyinyi mko na bahati na mshukuru Mungu.